Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Vituo vya afya, hospitali za wilaya au halmashauri, hospitali za rufaa za mikoa na hospitali nyinginezo. Kwa hiyo ilipofika Disemba 2023, nchi yetu ina vituo vya kutoa huduma za afya 9366 kutoka vituo 8881 Disemba 2022. Kwa hiyo mtaona katika mwaka 2023 kuna ongezeko la vituo vipya vya kutolea huduma za afya 485 sawa na ongezeko la asilimia 5.5. Lakini tumeangalia vituo hivi ni vipi. Kwa hiyo zahanati zinabeba asilimia 83 ya vituo vyote vya kutoa huduma za afya. Vituo vya afya viko kama asilimia 12. Kwa hiyo mnaweza mkaona Watanzania wengi wanatibiwa katika ngazi ya zahanati na vituo vya afya. Kwa hiyo kubwa hapa tunalotaka kueleza Watanzania ni kwamba serikali imeendelea kusogeza huduma za afya karibu zaidi na wananchi kama tunavyoelekezwa na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia na mkakati wa sekta ya afya. Na tumeangalia pia takwimu zetu zinatuonyesha zaidi ya asilimia 60 ya Watanzania wanapata huduma za afya ndani ya kilomita 5. Na mganga mkuu wa serikali tumechambua zaidi tukaona watu wa vijijini bado kwa kweli umbali wa kupata huduma za afya wao ni mkubwa kulinganisha na wa mijini. Lakini eneo la pili ambalo tumeliangalia ni idadi ya vitanda vya kulaza wagonjwa nchini, kwa sababu nayo inapima hali au ufanisi wa utoaji huduma za afya. 2023 nchi yetu imeongeza vitanda vya kuhudumia au vya kulaza wagonjwa na kufikia 126,209 Disemba 2023 kutoka vitanda 104,687. Na tumeangalia WHO ameweka viwango kwamba katika kila watu 1000 angalau kuwe na vitanda vya kulaza wagonjwa 2.5. Kwa sisi tumeangalia vitanda tulivyonavyo 126,209 ukigawa na idadi ya Watanzania bara walioko ni sawasawa tuna vitanda 2.1 katika kila watu 1000. Kwa mtaona kwamba tunasogea, tuko karibu kutimiza au kufikia vigezo vilivyowekwa na Shirika la Afya Duniani vinavyotutaka angalau katika kila watu 1000 tuwe na vitanda vya kulaza wagonjwa 2.5. Vitanda 2.5 ndio lugha nzuri, 2.5. Sisi tuko 2.1. Na tunaamini kabisa ongezeko la vitanda pia limesaidia kuongeza ubora na ufanisi wa huduma za afya, hususan huduma za afya uzazi, mama na mtoto. Eneo jingine la tatu ambalo tumejipima na kujitathmini ni idadi ya vitanda kwa ajili ya wagonjwa mahututi. Hii tumeangalia tu vitanda vya wagonjwa mahututi katika vituo vinavyomilikiwa na serikali vya kutoa huduma za afya. Disemba 2022 tulikuwa na vitanda vya wagonjwa mahututi 528. Disemba 2023 tuna vitanda vya kuhudumia wagonjwa mahututi au ICU vimefikia 1000. Kwa hiyo maana yake ni nini? Ongezeko la vitanda vya kuhudumia wagonjwa mahututi au ICU katika hospitali linaboresha huduma, lakini kubwa linapunguza vifo vinavyotokea ndani ya hospitali ambavyo vinaweza au vingeweza kuzuilika kwa kiwango cha asilimia 20 hadi asilimia 30. Mganga mkuu wa serikali ataona, lakini nyie wenyewe ni mashahidi, mlikuwa na ndugu zenu, mgonjwa amekuwa mahututi, lakini hakuna huduma za wagonjwa mahututi katika hospitali husika. Na tunaangalia kwa mfano hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa 2021 walikuwa na vitanda 8 tu vya kuhudumia wagonjwa mahututi.
Disemba vimefikia vitanda 20. Kwa hiyo Iringa wana uwezo wa kulaza au kuhudumia wagonjwa mahututi 20 kwa mara moja kulinganisha na wagonjwa 8. Eneo la nne ambalo tumeliangazia ni huduma za uchunguzi wa magonjwa, na hapa tumeangalia sana sana mashine ya kuchunguza magonjwa kama misuli, mishipa ya damu na fahamu, ubongo na vivimbe MRI. Disemba 2022 zilikuwa 6, Disemba 2023 zimefikia 13 na zote zinafanya kazi. Lakini pia mashine ya CT scan. Zamani tulikuwa tunazisikia tu CT scan, lakini nazo zinatumika kwa ajili ya kuchunguza magonjwa ya misuli, ubongo, viungo vya mwili, na Disemba 2022 zilikuwa 22, Disemba 2023 zimefikia 45 na zinafanya kazi. Bado tu kuna mikoa ya Mara na Songwe ndio kidogo hazifanyi, bado hazijaanza kufanya kazi, lakini zimefika. Kwa kwetu sisi kwa kweli tunaona ni fahari kwa sababu mashine hizi ambazo zipo Kigoma, ziko Katavi, ziko Rukwa, hazina tofauti na mashine yoyote ya CT scan ambayo iko Marekani, ambayo iko Uingereza au nchi nyingine iliyoendelea. Na mlimsikia nadhani Mheshimiwa Rais pia akitoa takwimu za wananchi wangapi wamehudumiwa kwa kutumia mashine hizi za CT scan katika ngazi ya mikoa. Wananchi kwa mfano 2023 walifikia wagonjwa 15,386 ambao wamehudumiwa katika mikoa. Sasa kwa wale ambao wamefika labda Mpanda, badala ya kusafiri kutoka Mpanda hadi Mbeya Zono, au mwingine kwa mfano sisi Tanga Bombo hakuna CT scan, inabidi niende KCMC Kilimanjaro au niende Dar es Salaam. Huduma zile sasa zinapatikana ndani ya mkoa wa Tanga. Tutaeleza changamoto ambazo tumeziona. Madude haya nayo naita madude makubwa yameleta pia changamoto kwa wananchi katika upatikanaji wa huduma, hususan masuala ya gharama za huduma. Lakini tumeangalia digital x-ray Disemba 2022 zilikuwa 296, Disemba 2023 zimefikia 346 na zinafanya kazi. Lakini tuna ultrasound Disemba 2022 zilikuwa 192, Disemba 2023 zimefikia 512. Na cha kufurahisha sasa hivi mpaka katika baadhi ya zahanati kuna ultrasound machine ambazo zinatumika, na hususan Dr. Makuani yuko hapa ataeleza kwa ajili ya huduma za kina mama wajawazito. Kwa hiyo kubwa ambalo tumeliona, uwekezaji ambao umefanyika na serikali umeweza kuleta mabadiliko chanya katika huduma za uchunguzi wa magonjwa na hivyo kupelekea huduma hizi kuwafikia wananchi kwa urahisi katika maeneo wanayoishi na kupunguza usumbufu wa wananchi kusafiri umbali mrefu kupata huduma hizi. Lakini mmeona sasa tiba kwamba una jengo una vifaa vya kuchunguza. Sasa tunapima eneo jingine. Je, watu wetu wangapi walihudhuria kwenye vituo vya kutoa huduma za afya? Tunaangalia mwaka 2022 kulikuwa na mahudhurio ya wagonjwa wa nje, unaenda unarudi hujalazwa, milioni 41.3 kulinganisha na mwaka 2023 mahudhurio ya wagonjwa wa nje OPD ni milioni 42.2. Kwa hiyo mtaona 42.2 kutoka 41.3. Na kwa mujibu wa viwango vya WHO, angalau kama mko milioni 59 basi mahudhurio yafike angalau milioni 59. Naomba nilifafanue, hawa sio wagonjwa. Ni mimi Ummy Mwalimu leo nimeenda hospitali. Kwa hiyo mfumo unaniona nimehudhuria. Kesho kutwa naenda tena, kwa hiyo ndio maana msije mkasema wagonjwa milioni 42.2 wahudhuria waumwa, sio hivyo. Lakini ina maana idadi ya mahudhurio kwamba watu wamekwenda mara milioni 42.2 na tuko nyuma ya WHO. WHO anataka kama tuko milioni 60 basi mahudhurio yawe milioni 60. Kwa hiyo bado tuna changamoto ya kuhakikisha wananchi wanakwenda kuchunguza afya zao, wanapata huduma za matibabu. Lakini tukaangalia wagonjwa wetu sisi wanatibiwa wapi? Zahanati asilimia 33, Kituo cha afya ngazi ya pili asilimia 18, hospitali za halmashauri asilimia 29. Kwa hiyo ukipiga mahesabu hapa 33, 18 na 23 utaona asilimia 74 ya Watanzania wanapata huduma za afya katika ngazi ya msingi, yaani zahanati, vituo vya afya na hospitali za wilaya au halmashauri. Kwa hiyo pia sasa inatupa picha sisi Wizara ya Afya na Ofisi ya Rais TAMISEMI kuongeza nguvu au kuwekeza nguvu katika kuimarisha usimamizi na uendeshaji wa utoaji huduma za afya ngazi ya msingi. Tumeona hospitali za rufaa za mikoa ni asilimia 9. Katika haya mahudhurio milioni 42.2, mia ni 9 tu ndio wameenda kutibiwa katika ngazi ya hospitali ya rufaa ya mkoa, na hospitali za rufaa za kanda maalum na taifa ni asilimia 17. Kwa hiyo mtaona kwamba watu wetu wengi wana access au wanapata huduma katika ngazi ya chini. Wagonjwa waliolazwa kwa mwaka 2022, 23 samahani, walikuwa 1,622,979 kulinganisha na wagonjwa 1,630,722 mwaka 2022. Na tuna picha inatupa vile vile wagonjwa wetu wanalazwa wapi. Of course zahanati hawalazwi wagonjwa, lakini utawakuta kwenye kituo cha afya na hospitali za halmashauri au hospitali za wilaya. Kwa hiyo inaikuta asilimia 77. Mmeona kule wale wa nje tuko kwenye 74, wanaolazwa tena asilimia 77 tunawakuta katika ngazi ya vituo vya afya ngazi ya msingi. Kwa hiyo pia inatupa sasa picha halisi wapi serikali tunapaswa kuwekeza ili kuboresha zaidi huduma za afya.
Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndio bima.